Yaani una timu mbovu kama hiyo wewe bingwa? Basi mtake radhi bwana.
Eh?
Simba hawezi kuwa bingwa.
Simba hawezi?
Hawezi kuwa bingwa.
Muogope Mwenyezi Mungu na teknolojia.
Ah, astaghfirullah.
Kapteni.
Nakwambiaje sefu maneno yangu.
Kapteni. Kapteni, nimekuita mara ngapi?
She. Umeniita mara 4 au nimeongeza moja hiyo?
Umeongeza moja, mimi nimekuita mara tatu.
Sawa. Sawa.
Heshimu Mungu na teknolojia.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Huku pembeni
Ndio.
na Hussein Zakuani. Napita Shalulile Shashaman ambaye ametia goli 4 mpaka sasa hivi, 3 VAR sijui msaada wa goli la nini wamekula. Tumeelewa? Tumedhulumiwa goli 3 za msaada wa VAR lakini 3 wazi. Na tulalamiki. Sasa mimi nakwambia kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii kuna mtu atakuja kula goli 10.
Jumatatu dhidi ya JKT Tanzania, mnatoa somo gani hasa kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara? Mnarejea tena kwenye uwanja wenu wa nyumbani KMC Complex.
Somo atalitoa Manqoba mpiga miti. Mimi nakuhakikishia.
Mnamwita Manqoba?
Manqoba mpiga miti pale atakwenda kuitoa, sio mimi. Ila nikuhakikishie. JKT tutawafanya vibaya. Mwananchi, kata tiketi yako. Kata tiketi yako mapema. Yaani darasa la nini tutakachokwenda kukifanya Jumatatu. Maelekezo yote anayo Manqoba mpiga miti. Ndio anayo. Mimi nikuhakikishie. Yanga inacheza soka safi. Tatu Marogo amepewa onyo.
Kali sio onyo tu.
Walichokifanya kamati ya saa 72 kumpa onyo Tatu, wametukosea watu wa mpira. Kwa kuwa umeleta video support, Tatu kaidharau video support. Fukuza mwamuzi wa leo dhidi ya Simba na Singida, fukuza. Kwa sababu video support ipo, unashindaje kuitumia?
Haki haipo.
Tunaupeleka wapi mpira wa Tanzania? Tutaendelea kuwa vichwa vya wenda wazimu. Tutaendelea kuwa na waamuzi wabovu kwenye ardhi ya Tanzania mpaka kesho. Leo hii Singida Black Star unaona kabisa anapambana vijana wa watu.
Ndio.
Leo hii naamua sasa Simba hapa, unaangalia mlango wa kuwapa penalti unawapanya. Ile penalti gani? Hakuna penalti halali pale. Hakuna penalti halali pale.
Si penalti halali.
Sio penalti halali. Ni penalti ya mwamuzi ameamua kuwasaidia Simba. Na nikuhakikishie. Nikuhakikishie Simba hii raundi ya kwanza alama 9 anadondosha. Alama 9 anadondosha. Sasa hii michezo ambayo ameamua kuitumia kwa kupitia refa, sisi tupo wazee wa kazi. Mimi nakwambiaje, kuna mchezo mmoja tumeuanza, tunabadilisha gia ya pili. Tumekuja na mpango mkakati kuhakikisha kila mechi ya Simba wanapata kadi nyekundu mpaka watu wote waishi.
Kila mechi ya Simba
wanapata kadi nyekundu. Na hii ya Mligo leo ilikuwa sio yake. Kaingilia tu kwenye mchezo. Hii red card ilikuwa sio yake.
Ya nani ilikuwa hii?
Hii ilikuwa ya mtafuta Libasse wewe. Hii ilikuwa ya Libasse.
Huu ni mpango mkakati.
Mpango mkakati sisi tunao. Wazee wa kazi. Yaani hao tunao. Mpaka wakatoe pesa benki.
Kadi ya tatu ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa mnyama Simba Sports Club, kadi nyekundu. Vipi tena kulikoni?
Ni mpango mkakati. Mpango wetu mkakati ni huo. Yaani tumekuja kivingine, wataalamu, wazee wa kazi. Tumekuja kivingine. Tulikuwa tunamtaka Libasse, huyu kaingilia kati yule mtoto. Na unaweza ukaona ile kadi nyekundu, mwamuzi anaitoa kwanza alikuwa hataki. Kalazimishwa sana, nenda kaangalie, nenda kachungulie. Kakataa, lakini mwisho wa siku kafanyaje? Kaenda. Singida tukio lile yule bwana mdogo anafanyiwa rafu. Mwamuzi alikuwa ameelekeza wapi?
Inaenda kule.
Alikuwa anaelekeza Singida, maana yake alishaweka faulo, anawasaidia Simba ya Libasse.
Alishaweka faulo ya kwamba Ya
Maana yake ni nini? Mpaka watu wamekwenda kumharasi sana, ndio anaamua kwenda kuangalia tena, watu kumsimamia kwa kuona aibu, lakini hakuwa dhamira yake. Refa alikuwa hataki kutoa kadi nyekundu, refa alikuwa hataki kutumia sheria 17. Refa amewaumiza Singida. Itoshe kusema refa amewaumiza Singida. Tuambie bodi ya ligi. Natamani sana kama kuna siku mbili zinapita bila kuwa na mzunguko wowote wa ligi, waandae darasa tena. Hawa waamuzi wanatakiwa kufundishwa, Warudishe darasani hawa waamuzi.
Warudi darasani.
Kama kunakuwa kuna siku tatu zinapita bila mchezo wowote wa ligi, basi naomba bodi ya ligi iteni kikao kifupi cha waamuzi kuwakumbusha majukumu yao. Wanawaonea sana vilabu vingine, vilabu vingine vinapata shida. Singida wamesajili, Shehani yupo. Shehani kabla ya mechi anafanya ibada, Allahumma takabari duani wafunge Simba, Allah anabariki. Shehani huyo hapo anaweka Alafu refa anakuja kuangalia hii aibu, hii aibu nitaona mimi au ataona Simba? Anasema aibu nitaona mimi. Simba chukueni mkwaju wa penalti huo.
Alama tatu sasa mnyama Simba amezikusanya dhidi ya Singida, lakini pia vile vile amerejea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Dalili za ubingwa kwa mnyama kama zinanukia hivi kuelekea msimu.
Simba hawezi kuwa bingwa ndugu yangu. Simba hawezi kuwa bingwa. Unakuwaje bingwa? Yaani una timu mbovu kama hiyo wewe bingwa? Ashe, mtake radhi bwana. Simba hawezi kuwa bingwa.
Simba hawezi?
Hawezi kuwa bingwa.
Muogope Mwenyezi Mungu na teknolojia.
Astaghfirullah.
Kapteni.
Nakwambiaje sefu maneno yangu.
Kapteni, nimekuita mara ngapi?
She. Umeniita mara 4. Au nimeongeza moja hiyo?
Umeongeza moja. Mimi nimekuita mara tatu.
Sawa. Sawa.
Heshimu Mungu na teknolojia.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Huku pembeni
Ndio.
na Hussein Zakuani na Peter Shalulile Shashaman ambaye ametia goli 4 mpaka sasa hivi, 3 VAR, sijui msaada wa goli la nini wamekula. Tumeelewa? Tumedhulumiwa goli 3 za msaada wa VAR, lakini 3 wazi. Na tulalamiki. Sasa mimi nakwambia kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii kuna mtu atakuja kula goli 10.
Jumatatu dhidi ya JKT Tanzania. Mnatoa somo gani hasa kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara? Mnarejea tena kwenye uwanja wenu wa nyumbani KMC Complex.
Somo atalitoa Manqoba mpiga miti. Mimi nakuhakikishia.
Mnamuita Manqoba?
Manqoba mpiga miti pale atakwenda kuitoa, sio mimi. Ila nikuhakikishie. JKT tutawafanya vibaya. Mwananchi, kata tiketi yako. Kata tiketi yako mapema. Yaani darasa la nini tutakachokwenda kukifanya Jumatatu. Maelekezo yote anayo Manqoba mpiga miti. Ndio anayo. Mimi nikuhakikishie. Yanga inacheza soka safi. Mtu anafungwa huko anaelewa nimefungwa kweli. Sio wewe unamfunga mtu kwa kutegemea msaada wa mwamuzi. Mimi nakuhakikishia tunakoelekea tutakuja kuandamana kwamba waamuzi wanaoboronga watimuliwe, hatuwataki. Kama wanashindwa kuheshimu mpaka nini inaitwa FVS, kama wanashindwa kuheshimu hiyo, wanakuja kutuletea mambo kama haya.
FVS.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli, tunapinga vikali. Tunapinga vikali marefari ambao wanakuja na maamuzi ya mfukoni.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mwanangu.